Tulivyokuja hapa mara ya mwisho na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo. Unayakumbuka yale maelekezo ambayo Mkuu wa Mkoa alitoa?
Ndio.
Maelekezo ya kwanza alisemaje?
Alisema tokea anapoondoka kazi ndio ianze, mitambo isitoke site.
Ehe, mitambo isitoke site na kazi ianze.
Ndio.
Na nyie mkamwahidi nini mkuu wa mkoa?
Na tukaambia tutatekeleza.
Mtatekeleza.
Ndio.
Mmetekeleza nini sasa? Mbona mimi nimefika hapa site hakuna mitambo?
Mitambo ipo mkuu. Ndio ile pale.
Ndio mitambo inafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi tulikuwa tumeunga hiki kipande hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuzibe kwa kule mbele tupate kipande mita 300 zinazofuata.
Toka mkuu wa mkoa ametoka mpaka sasa site ina progress kiasi gani?
Toka alivyotoka mpaka sasa tumeongeza kama 2%.
2% peke yake.
Ndio.
Toka mkuu wa mkoa ameondoka ni muda gani?
Ndio. Zimepita
Mkuu wa mkoa alitoka hapa lini? Mpaka leo ni imepita wiki ngapi? Tarehe 5.
Ni sawa kabisa.
Leo ni tarehe 20 na ngapi? Katika wiki 3 toka mkuu wa mkoa ametoka, nyie mmeongeza 2% peke yake.
Mkuu, kuna changamoto ambazo kwa tunazipitia mkuu.
Ehe, changamoto gani?
Changamoto ya kwanza, kuna issue ya reallocation. Kuna watu wa TANESCO ambao wanatakiwa kutoa miundombinu yao.
Ehe.
Kuna watu wa TTCL ambao wanatakiwa kutoa miundombinu yao. Alafu kitu kingine pia, hii barabara inafanyiwa redesign na mhandisi mshauri ambaye mpaka sasa hivi hajasubmit.
Ehe.
Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi hatuendelei na ujenzi moja kwa moja, tunatoa topsoil tukisubiri hizo designs.
Kwa hiyo wote hapa mkuu wa mkoa alivyokuja hapa mlimdanganya.
Hapana.
Si ndio unachonieleza? Kwa sababu mhandisi mshauri yuko hapa.
Mshauri. Ndio, ni kweli. Anafahamu kila kitu.
Yeye anasema wewe hakuna mitambo yako hapa site inayofanya kazi. Na amesema kwenye ripoti yake hapa, amenipatia ripoti yake hapa kwamba wewe kama mkandarasi wa miradi ya TACTIC uliondoa mitambo yako hapa bila kibali cha nani
Ndio. Ndio. Ndio.
Mhandisi mshauri ndo
na nani mwingine
na mwajiri.
na mwajiri.
Ndio.
Mwajiri hajui wala mhandisi mshauri hajui. Hauoni kwamba nyinyi mnadharau maelekezo ambayo kiongozi wa serikali mkuu wa mkoa alitoa maelekezo mbele yangu hapa? Na mkuu wa mkoa amekuja very humble. Tuna mkuu wa mkoa very humble, amewapatia maelekezo very humble. Bahati mbaya kidogo mimi ni rough kidogo. Sasa kiongozi wangu ametoa maelekezo, mimi nakuja lazima nikute mhandisi, nyinyi mmetekeleza yale maelekezo. Kwa hiyo nataka mnionyeshe hapa mhandisi mshauri, maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa nyinyi mmetekeleza kiasi gani? Nataka kujua hapa.
Mkuu, kama
Ndio.
nilivyokueleza, mhandisi mshauri anafahamu kwamba kuna designs ambazo alitakiwa submit ili zituwezeshe kutekeleza kazi ambazo mpaka sasa hivi hajatupatia.
Mhandisi mshauri, wewe unasema kilichokwamisha hii kazi ni nini? Hebu rudia.
Kilichokwamisha hii kazi ya barabara ni kutokuwepo kwa vifaa, kwa sababu ni mkandarasi.
Nani alipaswa kuweka vifaa? Mkandarasi. Mkandarasi wewe unasemaje?
Mkuu, hata kama ungekuwa na vifaa, kama designs hazijakamilika huwezi ukafanya kitu. Kwa hiyo tunachoendelea sasa hivi ndio.
Kwa hiyo mhandisi mshauri pamoja na mkandarasi
Iko hivi.
Ndio.
kila mtu anamtupia
Hapana,
mpira mwenzake, si ndio?
naomba niongee, naomba niongee.
Hapana.
Nadhani pia kuna wataalamu hapa wa uhandisi. Kilichopo ni kwamba design review haiwezi ikazuia kazi kuendelea.
Kwa hiyo mnanipeleka kwenye technicalities.
Kwa mfano, anajaribu kuelezea ni kitu tu cha juu juu ambacho utakielewa tu.
Ndio.
Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeshakata barabara na inaonekana imekatwa, tunaweza tukaanza kuform msingi wa barabara kwa kuandaa ile road bed ile pale, ambayo ile pale tunaandaa ile existing surface.
Brother, mimi sina shida na maelezo yako hayo mazuri ambayo unaweza ukanieleza. Tatizo langu ni kwamba mkuu wa mkoa alipokuja hapa tarehe 5 mwezi huu alitoa maelekezo.
Alitoa maelekezo mradi uendelee,
Maelekezo ya mkuu wa mkoa yametekelezwa hayajatekelezwa?
hajatekelezwa,
Sisi kulinga vitu
Na kuuliza, maelekezo ya mkuu wa mkoa yametekelezwa hayajatekelezwa? Maelekezo aliyotoa mkuu wa mkoa ya progress ya kazi hapa yametekelezwa hayajatekelezwa?
hajatekelezwa.
Wewe unasema yametekelezwa, sio?
mkuu, ninachosema vile vitu ambavyo havitegemei design tunaendelea navyo, kama kuondoa topsoil tunaendelea.
Huyu anasema mmetoa mitambo, huyu ndio mhandisi mshauri, anasema mmetoa mitambo site bila kibali chake wala bila kumnotify mwajiri.
Ndio.
Wewe unasema huyu pana design na vitu vingine hajakuletea. Sasa hivi serikali iliingia na nyinyi mkataba, nyinyi si kampuni za Tanzania? Mliingia na serikali yetu mikataba, Mheshimiwa Rais ameleta hapa fedha ili ziweze kusimamiwa, hii barabara iweze kukamilishwa, alafu ndio mtufanyie fanyie michezo ambayo mnatufanyia, si ndio?
Hapana.
Yaani mkuu wa mkoa aje hapa atoe maelekezo. Mimi nilifanya hapa ziara kabla ya mkuu wa mkoa, kwamba mnatuchezea kwamba sisi watu mkoa huu wote ni nani tu, sio?
Hapana.
Kwamba nyinyi ni kina nani? Wewe who are you? Kwa hiyo mnatupiana mpira, si ndio?
Hapana mkuu, kwa sababu
Sasa OCD, kamata huyu mhandisi mshauri, kamata na huyu bwana ambaye anatoka kwenye kampuni ya mkandarasi. Hawa wanaenda nao lock up. Alafu nataka kesho mwapie ofisini kwangu lock up, mtajadiliana mkiwa lock up. Serikali haiwezi katenga hapa fedha. Mmemwona Mheshimiwa Rais anavyohangaika katika mapambano makubwa. Kuna watu wanamtukana, wanamkebei, wanafanyaje, lakini analeta fedha hapa. Mkuu wa mkoa amekuja hapa, nyinyi mnachezea hivi. Wewe unajua mamlaka ya mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa anakuja hapa politely kama kiongozi wa serikali, anatoa maelekezo. Siku 20 na ngapi mbele mimi nakuja, hamjatekeleza maelekezo ya mkuu wa mkoa, mnatupiana mpira. Wewe unasema huyu atekeleze wajibu wake, huyu anasema wewe utekeleze wajibu wake. Kwa hiyo CD, hawa waende lock up, alafu kesho mtaniletea majibu vizuri ofisini. Nawashukuru sana.